Luka sura ya 4 mstari wa 12 na 13 umefika eh? Kama umefika 1 2 3 soma soma ehe. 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 Usimjaribu Bwana Mungu wako, ndio? Akaenda zake kwa muda. Sema Bwana wangu na Mungu wangu.
Bwana wangu na Mungu wangu.
Unajua kwa nini? Ibilisi alikuwa anataka Yesu Kristo amtii yeye. Sijui kama naeleweka nyie watu.
Yes.
Yaani pale ambapo unaacha kumtii Mungu, alafu unamtii Ibilisi katika yale ambayo anayaleta. Ibilisi alikuwa anamtaka Yesu Kristo amsujudie yeye, maana aache kumsujudia Mungu. Ibilisi alikuwa anataka Yesu atii sauti yake yeye na sio sauti ya Mungu. Na wakati mwingine alikuwa anamtega katika vitu ambavyo anajua vimeandikwa, anamwambia imeandikwa. Atakuagizia malaika zake mikononi mwako, atakuchukua usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Mfanye hivyo. Maanake kuna vitu vingine tunategeka eti tu kwa sababu imeandikwa, lakini sauti inayozungumza nasi sio sauti ya Mungu, ni sauti ya Ibilisi. Inakwambia kwa mbona imeandikwa? Hello. Lakini ni sauti ya Mungu au sauti ya Ibilisi?
Hello.
Kwa kama Yesu angesema kweli imeandikwa Bwana, mimi ni Mungu, imeandikwa kwamba hata nikijitupa hapa malaika watanichukua, sitajikwaa. Lakini angekuwa ametii sauti ya nani? Ya Mungu au ya Ibilisi? Ya Ibilisi. Watch out. Sauti ya Ibilisi. Kwa ndio majaribu. Alishinda majaribu kivipi? Alishinda kuto kumtii nani? Ibilisi. Kulikuwa na nguvu ya ubaya inaoperate pale. Na usizani ya kwamba Ibilisi alikuwa amekuja eti face to face anatazama na Yesu. No, alikuja kwenye mawazo yake. It was the battle in his thoughts. Lilianza jaribu la chakula kugeuza mkate kwa sababu njaa tayari. Siku 40 zimetimia, kuna njaa ndani yake. Kwa maana yake naweza nikafanya chochote ili nipate chakula nile. Ninaweza hata nikageuza huu mkate. Ibilisi akapitia hapo hapo, ambia okay, sikia wewe. Ukiwa kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, anamjaribu. Maana yake angemtii, maana yake kweli na yeye angeingia katika namna ya kujidauti. Ikiwa kweli, ikiwa geuza jiwe hili liwe mkate. Nguvu na mamlaka ya kugeuza jiwe kuwa mkate anayo, alikuwa nayo. Lakini kama angegeuza sio kwa sauti ya Mungu bali kwa sauti ya Ibilisi. Hallelujah. Yes. Sema Bwana wangu na Mungu wangu, wewe ulishinda majaribu ya shetani.
Bwana wangu na Mungu wangu, wewe ulishinda majaribu ya shetani.
Unaelewa mapambano yangu.
Unaelewa mapambano yangu.
Kwa hiyo ninaomba unisaidie kwa mbinu zile ulizotumia ulipoyakabili mashambulizi ya shetani kule nyikani.
Kwa hiyo ninaomba unisaidie kwa mbinu zile ulizotumia ulipoyakabili mashambulizi ya shetani kule nyikani.
Omba, msi Mungu, msi Bwana wako Yesu Kristo kwamba mbinu zile ambazo yeye alizitumia kwa ajili ya kushinda majaribu kule nyikani akusaidie na wewe katika kushinda.
Lahatayata deheka ya mandala deheka ya latamande oraka ya santa na mandehesha la bayanta na mandehekia mahante olata yaka ya zeheshe lohoda bahanta na mandehekia laka yarata ya dadesho mayande leyanta na mahanta deshi ola payanta na mande hetayale oraka yado hosota lamanta jeheka rapayota na mahante dia jialanta na mande hekayala bahanta na mande hekesia oko rapayata da bahanta rehekia loko yanta na nahante jikaradadesha okarapayanta na mande heki o karadahanse na mayanta o kayala bayeta nande jiarapayanta nahante o kayanta dade.
Kila maisha yetu ya kila siku yamejaa majaribu tele ambayo yanatutaka tuanguke. Yes, tuanguke katika utukufu wa Mungu, ambayo yanatutaka tumsujudie yeye Ibilisi. Lakini Mungu anataka tumsujudie yeye tu. Kwa msi Mungu kwamba akusaidia kuwezeshe kama vile ambavyo yeye alishinda kule nyikani. Omba. Rekata parabo shelegedia. Mego sapravete seprehende gretia. Jekarabo shantelebeseti karabasu da brehevedia. Ezeleba shantola veri enkararabo shete. Eleba santa la varia basose prehevejedi.
Bwana wangu na Mungu wangu, wewe ulishinda majaribu ya shetani.
Enjalaba sonse katelaba. Estakalaba shelebo shatalava.
Unaelewa mapambano yangu. Kwa hiyo naomba unisaidie kwa mbinu zile ulizozitumia ulipokabili mashambulizi ya shetani kule nyikani.
Erebesento la gasteleve. Edele brevesenti rukiosta la gia. Edele vrestele gadi la vasto la vashe televe.
Hayanta nane lekayata desha okayanta nane.
Merapa kasolo voshekete. Este del ventalaha.
Unaelewa mapambano yangu, unaelewa hesanta nane lekayanta.
Este de jelia masatalava. Edele besenta la gia. Esta la vegente, esta la viatuja.
Ninachojua, ninachotambua kwamba wewe u ndani yangu na unaishi ndani yangu.
Esto lo vosheka la mande legadis plahida. Edele brevescente la grecia ba asta la vida.
Ninapoongea Kristo naongea, ninapotembea Kristo natembea, ninapofikiri nafikiri na wewe, maana ni I have the mind of Christ.
Baroso kotole vehegedia. Ezele beshende le besekedia. Edele brevescento la gra dele braventa la hast la va.
Hakayanta deshanda. Asante maana unaniwezesha, asante maana unanisaidia.
Edele breveshekere besento la ve. Edele brevejidilianto la vegadia.
Hekayanta nande okarabayanta desho lakayanta nena obayanta deka.
Edele vercasto la va. Edele vercast la veast la ha. Esto la vajeca la diza barodosia. Edele verians la ve.
Asante hata kwa uelewa wa hii siku ya leo ambayo nimeelewa.
Edele vercast la vajadia. Edele vercast la vajanta la ve.
Nilikuwa sometimes Naomba, natamani majaribu yaje, naona mbona sijaribiwi, kumbe wewe ulizungumza.
Edele Castola vesta la kade estoro jantalaba estala vejibara kutuzia estervejendelebo raba sore kadeleve estelevendo regesha dia esarabashala radosia eregedestevele antolave estelevejele castela vida ria costele elementorave embra astore bosha dekorabasekadia madosoto rabashekeba marapasatukadia ezorobo shelelele.
Na hakika nimekuwa nikisoma, lakini leo umenifunua, umeliweka wazi kupitia profeti wako kwamba tukeshe tuombe, tusije tukaingia majaribuni. Kwa hiyo hadarabayanta na madeiki ya masanta, endelea, endelea, endelea kuomba.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Fungua Yakobo sura ya kwanza mstari wa 4. Mala soreba shalirabo shatekede. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14. Oro. Tumefika eh?
Yes, man of God.
1 2 3, some soma he.
Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivuta na kudanganywa.
Ehe. Ehe. Rudia tena.
Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa.
Yes. Ndio. Rudia tena.
Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa.
Yes. Ndio. Sema Bwana wangu na Mungu wangu, ninakushukuru, ninakusihi unisaidie kushinda tamaa zangu.
Bwana wangu na Mungu wangu, ninakushukuru, ninakusihi, nisaidie kushinda tamaa zangu.
Unisaidie kushinda tamaa zangu.
Nisaidie kushinda tamaa zangu.
Usiniache nivutwe na tamaa zangu
Usiniache nivutwe na tamaa yangu
na kufanywa yasiyopendeza.
na kufanya yasiyopendeza.
Usiniache nivutwe na tamaa zangu na kufanya yasiyopendeza.
Usiniache nivutwe na tamaa zangu na kufanya yasiyopendeza.
Nisaidie kushinda tamaa zangu,
Nisaidie kushinda tamaa zangu.
nisidanganywe.
Nisidanganywe.
Usiniache nivutwe na tamaa zangu na kufanya yasiyokupendeza.
Usiniache nivutwe na tamaa zangu na kufanya yasiyokupendeza.
Omba, msi Mungu akusaidie usivutwe, usidanganywe na tamaa.
Erada ya manta ya darata. Mikono yangu kwa moyo wangu, kwa mwili wangu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Eraba ya rada yada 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 isha mayante.
Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 tulisoma tulipokuwa katika somo. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Laba shadia. Jaribu alikuwapata ninyi? Yes. Wakorinto wa kwanza 10:13 tumefika eh? 1 2 3 soma soma he. Jaribu ndio isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu.
Ehe. Ila Mungu ni mwaminifu.
Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo.
Ehe. Ambaye hata waacha mjaribiwe. Ehe. Kupita mwezavyo. Endelea.
Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili.
Ehe. Ehe. Sema Bwana wangu na Mungu wangu, asante kwa kunipenda hivi.
Bwana wangu na Mungu wangu, asante kwa kunipenda hivi.
Nakuomba nijalie hekima timilifu ya kuepuka majaribu kama ulivyoahidi kunisaidia.
Nakuomba hekima ustimilifu ya kuepuka majaribu kama ulivyoahidi kunisaidia.
Omba, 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 omba hekima ya kuyaepuka, hekima ya kuyashinda.
Rabaya desh
It needs wisdom.
lama yasare yararade karadesh o kaya maya ya kaya maya kaya ya o kuyasi ararade shararade sharara leantarade kaya la baya da baya ratadade ekaya la mayanta ea okaya la bayanta ekayosayata ebaya rabayanta okora mayanta namandesha erabadeke.
Inahitaji hekima ya Mungu. It needs wisdom. Mwambie Mungu, nahitaji hekima ya kuyaepuka, ya kuyashinda kama ulivyoahidi katika Wakorinto wa kwanza 10:13. Jaribu halitawapata ninyi, halitanipata mimi, isipokuwa lililo kawaida la wengine. Pamoja na hilo, Mungu umeahidi kuweka mlango wa kutokea. Nahitaji zedia ejele brevekele vesenta lave erebekedilia maso le brevekete stedevejele kedele mianta lava le karabashele vesudio ego sorobo shedia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Zaburi ya 119 mstari wa 11. Oh, jalelezo vete zabaye. Zaburi ya 119 mstari wa 11. Guja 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 daduza. Oh, guja guja dedoza. Zaburi ya 119 mstari wa 11. Tumefika eh?
Yes.
1 2 3 soma. Yes.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako.
Rudia tena.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Ehe. Nisije nikafanya nini?
Nikakutenda dhambi.
Nisije nikafanya nini?
Nikakutenda dhambi.
Moyoni mwako umeliweka, maana yake kwa nini uliweke neno la Mungu ndani ya moyo wako? Likushindie, likusaidie kushinda dhambi, likusaidie kushinda pale ambapo unatakiwa kufanya ubaya, likusaidie kushinda pale ambapo jaribu linakuja kwa ajili ya kutaka kumkosea Mungu. Haleluya.
Sema, Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako.
Amen. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako.
Nakusihi niwezeshe kulijua neno lako zaidi, kuliamini, kulihifadhi ndani ya moyo wangu na kulifanyia kazi, ili niweze kushinda majaribu yanapokuja.
Nakusihi niwezeshe kulijua neno lako zaidi, na kuliamini na kulihifadhi ndani ya moyo wangu na kulifanyia kazi, ili niweze kushinda majaribu yanapokuja.
Omba, msi Mungu kwa ajili ya kulijua zaidi neno lake, kulielewa, kulihifadhi ndani ya moyo wako na kulifanyia kazi, likusaidie kushinda majaribu yanapokuja.
Adakaya ma yantana mandeha kaya disha okayanta na hada hase la manga yanga yunga ya dei jihama hanta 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 yabayika yante disha ora pata eba yada hase teke leka yanta na mande eka yata laka leka tetia ela dala leke yanta leka yanta na mande eka yala baya.
Omba. Nguvu ya kushinda wewe ipo kwenye neno la Mungu. Imani ya kushinda inatokana na neno la Mungu. Imani chanzo chake ni kusikia neno la Kristo. Omba. Oh. Oh, lela leya.
Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbele na maagizo yako.
Ese la dezoya.
Ujana wangu wote nimekukabidhi, usiache nipotee mbele ya maagizo yako.
Eje la bezovea.
Muda wangu wote nimekutolea wewe, usiniache nipotee mbele ya maagizo yako.
Eje la veri.
Bwana, niwezeshe kuliweka neno lako zaidi moyoni mwangu, ili nisije nikakutenda dhambi, ili nisije nikakosea, ili nisije nikakukufuru, nisije nikafundisha mambo ambayo Mungu hutaka nifundishe, ili nisije nikajisema mimi na kuto kusema kweli yako.
O se la berio. Eje la be. O se la beriodo. O zikalebo. O seboya le.
Herada yanta nande hesha namande orada yanta damandeka okayana nesi ekayanta nana nesi
Idaraboya. Ezela lebole. Iko sibaelo. Eda legezu ya dere.
ela ya rada ya maya na ya ekaya ye shalamaya na maya dea o kayana
Ejora zazuvale adea. Ejegat zadodare aya. Sheselamande legato levadio.
e
Meda sadaravoya. Shesoverante ale. Chezekobe ase. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai,
Amen.
kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako, mbali na maagizo yako. Lengo la majaribu ni kutufanya tupotee mbali na maagizo ya Mungu. It is ni battle kubwa sana. Katika battle zote ulizonazo, is a big battle. Ibilisi alikuwa ni mtakatifu kabla, tena ambaye alikuwa ameaminiwa sana na Mungu, tena ambaye alikuwa yes mahali karibu Mungu ambapo alikuwa anaketi. Alikuwa anajua ratiba za Mungu, alikuwa anajua mambo mengi yanayomhusu Mungu. Na kwa sababu ya utakatifu wake na uzuri wake na uaminifu wake wakati huo, akijulikana kama Lucifer, Morning Star, akatumwa kwa ajili ya kuja kureconcile, kuleta reconcile katika dunia. Kabla wakati huo alipotumwa, baada ya kuona kwamba anaweza akaestablish ufalme wake, jaribu lilianza kwake yeye mwenyewe. Ndio maana anajua sana kuyatengeneza. Akaona kwamba naweza nikafanana naye, naweza nikawa kama yeye, naweza nami nikawa na ufalme wangu. Akakaidi maagizo aliyotumwa, aliyopewa, akaenda kinyume nayo. Ndicho ambacho anataka leo hii mpaka kesho, watoto wa Mungu waende kinyume na maagizo ya baba yao. Na hayo ndiyo majaribu. Haleluya. Kwa neema ya Mungu tunayashinda. Makofi kwa Mungu aliye hai. Mshukuru Mungu kwamba Mungu amesikia maombi yetu na amejibu maombi yetu. Mshukuru Mungu hapo ulipo, omba. Maandiko yanasema tukuzwe wewe uweze kutenda mambo ya ajabu mno kuliko yote tuombayo na tuwazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Mshukuru Mungu.
Shukuru Mungu. Oh. Baba, asante kwa ulioyafanya. Asante kwa ambao unaendelea kuyafanya. Asante kwa tulioyapokea. Ni mengi mno, ni makubwa mno. Nasi tunakushukuru kwa mioyo ya shukrani, tukisema asante Baba. Asante kwa kuendelea kutujalia na kutupa nguvu na hekima ya kuyashinda majaribu. Baba, tunakushukuru. Sisi ni washindi na tunaendelea kushinda kwa sababu Yesu Kristo alitushindia tayari. Asante kwa kuwa unaendelea kutuimarisha siku hadi siku na kupanua fahamu zetu katika kukujua na katika kukupendeza na katika kuyaishi yale yote ambayo Mungu unatuagiza tuyaishi. Asante kwa kuwa uwezo huo umetupa na nguvu hiyo umetupa, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. It is done. Makofi kwa Mungu aliye hai.